Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Kesho yako Mungu anaijua, anaielewa. Hatujui kesho, lakini tunaamini Mungu kwa mema na makubwa na mazuri kesho. Usiishi na woga, ishi na imani. Usisikilize maneno ya watu, muangalie Mungu, msikilize Mungu. Kabla watu wapange, kabla watu waseme, kabla watu watekeleze mambo yao, Mungu anakuwa na mpango na anasema, ninajua mawazo ninayowaza juu yako, si mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kukupatia tumaini. Wakati unaona mambo ambayo hauyaelewi, Mungu anayaelewa. Wakati unaona mambo yanaonekana kuwa magumu, Mungu anajibu. Wakati mambo yanakuwa kama hayaeleweki, tulia, amini Mungu ataweka njia. Tangaza ushindi, tamka baraka. Wakati unaona mambo tofauti, tamka baraka. Naamini, kaa juu ya ahadi za Mungu, sema ninajua Mungu wangu yuko, mwamuzi wangu yuko, atatenda, atatimiza, sitashindwa, sitahaibika, bali ataniinua, kwa sababu alitenda jana, atatenda leo na kesho atatenda. Maisha yako iko mikononi mwa Mungu, tulia. Anasema nina mpango. Yeremia 28 mstari wa 11 anasema nina mpango, nina mpango kwa ajili ya kesho yako. Hutashindwa, hutahaibika. Waliongoje kuhaibika kwako watakuona ukiwa na ushuhuda, kwa sababu Mungu atakuokoa. Tulia, kuna tumaini. Ni mtumishi wa Mungu Syaviha Mulengya kuambia kuna mtu tumaini.